Wajumbe na viongozi kutoka kwenye baraza letu la michezo, katibu na wajumbe wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars na wadau wote wa michezo. Mheshimiwa Waziri, nitumie fursa hii kwanza kukaribisha kwenye mkoa wetu. Tunamshukuru Mungu tuko salama. Matukio madogo madogo ya hapa na pale, lakini kiujumla mkoa uko salama na watu wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi kama ilivyo kawaida. Lakini nitumie fursa hii kuwatakia heri wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mwanzo mwema wa juma, nikijua kwamba leo ni siku ya Jumatatu na watu wakiwa wanakimbizana kukamilisha mipango yao walioipanga ndani ya mwezi wa sita. Mheshimiwa Waziri, mimi kama nilivyotambulishwa hapo awali ni mwenyekiti wa kamati ambayo kamati hii ni matunda ya kazi zako ikiwa chini ya usimamizi wako, kwa maana waziri mwenye dhamana. Sambamba na hilo, kupitia kwa rais wa TFF na uongozi wake waliona umuhimu wa kuwa na kamati itakayowasaidia katika kuhamasisha, kuongeza morali na kusimamia na kuongeza chachu katika mashindano yetu kati ya Uganda na Tanzania. Mengi yaliyokwisha kutokea unayafahamu, na mimi nitumie fursa hii ya kipekee kwanza kukupongeza wewe kama waziri mwenye dhamana uliyesimamia michezo na hatimaye tukapata matokeo chanya. Lakini pili, kuwapongeza Watanzania wote kupitia idara mbalimbali, kamati mbalimbali na kila Mtanzania kwa namna alivyoshiriki na hatimaye tukapata ushindi na kufaulu au kufuzu kuingia katika mashindano yetu ya AFCON 2019. Nisingependa kuchukua muda mwingi Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha uweze kusema nasi, useme na Watanzania kupitia vyombo vyetu vya habari na useme na wapenzi na wakereketwa wa michezo katika nchi yetu, na baada ya pale utanipa maelekezo nini cha kufanya. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana, tunashukuru. Maana kama mmenilazimisha mimi nikae kwa kuniwekea kipaza sauti hapa hapa chini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na meza kuu yote, kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi na management nzima ya hoteli ya Serena kwa kuendelea kuiunga mkono timu yetu ya taifa kwa hali na mali, maana chochote kile kinachohusu timu ya taifa, hoteli ya Serena iko tayari kutupa chumba wakati wowote, na kufanya na mengine mengi ya ziada. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kuwashukuru wenzetu. Lakini pili, juzi Jumamosi tulikuwa na hafla ndogo hapa jioni ya kuishukuru kamati yetu ambayo daima imekuwa nyuma ya Taifa Stars, kuisaidia kuitangaza na kuhamasisha Watanzania waweze kuiunga mkono. Kamati hii ambayo anaiongoza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kweli imefanya kazi nzuri sana, na mimi pamoja na viongozi wenzangu wa wizara tuliona tuna deni kwanza la kukaa na hii kamati kuishukuru sana kwa kazi ambayo imeshafanya katika kuhamasisha Taifa Stars, lakini vile vile kutafakari tufanye nini. Vijana wetu wako Misri tayari, je, tuna kazi nyingine ya kufanya ziada? Tukakubaliana kwenye kikao kwamba ndio tunayo kazi kubwa ya ziada ya kufanya. Hatuhitaji msaada kuipeleka timu Misri na kuirejesha, hilo limefanyika. Hatuhitaji msaada wa vijana wetu kuwaweka kwenye hoteli nzuri na wakapata chakula kizuri, hayo yote yamefanyika. Kuna kitu ambacho lazima tukifanye ili timu yetu iweze kufanya vizuri sana, motisha kwa vijana wetu. Mchezo wa mpira kama huu ambao unakutanisha timu nyingi na tunapigania heshima ya kutoa taji la bara la Afrika, Hii ni vita, ni vita hii inapiganwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja kuna mengi yanasemwa mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Oh, nchi fulani kila mchezaji atapewa bilioni 3. Kila mchezaji atapewa sijui Mercedes Benz. Lakini 90% ni vita vya kisaikolojia. Vijana wetu wananyong'onyea sana kwa kuona vitu kama, lakini sisi ni Watanzania na vijana wetu wote tuliwapeleka Misri ni wazalendo, ni Watanzania. Lakini na sisi tuna wajibu angalau kuwapa motisha fulani, wajue kwamba kumbe wanatujali, wanatambua tunachokifanya. Kwa hiyo tukaona tujihamasishe tuweze kuchangia chochote kile vijana wetu nao wafurahi kwamba taifa liko nyuma yetu. Juzi Burundi wamefanya nchi nzima kuichangia timu yao ya taifa, wameweza. Jamani, tukashindwa sisi wa Tanzania? Haiwezekani. Tunaona mechi za majaribio, tumeingia kucheza na Misri, mchezo ulikuwa mgumu, mzuri, tactics tuliyotumia pale ilikuwa nzuri vile vile, ingawa refa mnisamee kidogo, mimi kwa upande wangu niliona kama alikuwa anatuuma kidogo, lakini ndio hivyo, tumeweza kufungwa bao moja na timu kubwa kama Misri. Na sasa hivi mchezo wa pili mimi na uhakika vijana wetu watacheza kwa uhakika zaidi. Misri hiyo hiyo imecheza na Guinea. Naona wenzetu wameambulia bao moja lakini wamepigwa 3. Jana tumekwenda draw na Zimbabwe. Yaani ni timu ina matumaini, na ndio maana kwa kweli kuna kila sababu wa Tanzania tuweze kuichangia timu yetu ipate motisha ya kutosha kwamba kumbe tunatambuliwa kwa kazi tunayoifanya. Kwa ndugu zangu, tumewaita hapa wanahabari ambao kwa kweli nawapongeza sana tena sana kwa ari na hamasa mlionayo katika kuitangaza timu yetu na katika kuhakikisha timu yetu inarudi vizuri. Nawashukuru sana sana tena sana wanahabari. Sijapata muda na nyie kuwafanyia hafla, kwa kweli kuwashukuru. Mnafanya kazi kubwa sana tena sana. Nipende kuwatangazia Watanzania wote kwamba tunayo akaunti ya BMT, Baraza la Michezo ya Taifa, ambayo iko NBC. Account number, nitaomba wanahabari mtusaidie kweli kuitangaza hii account, ni 0111010009781, na jina la account ni SPORTS DEVELOPMENT FUND. SPORTS DEVELOPMENT FUND. Tutairudia rudia sana hiyo account. Lakini vile vile kwa upande wa pesa inayopitia kwenye mitandao, tuna namba ya Voda kwa huduma ya M-Pesa, namba nafikiri nianze na nyota, nyota 150 nyota 00 reli 55 95 298. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa yule atakayetuma mchango wake kwa njia hizi mbili, tafadhali tunamuomba akishapata mrejesho kutoka benki au kutoka kwenye mtandao wa simu, basi ujumbe huo na jina lako tuma kwa namba 0735 414043, ina 41 40 43. Hii ni namba ya nyumbani kumenoga, ni namba TTCL. Na litajitokeza jina la Oscar Zablon. Huyu ni mweka hazina wetu Oscar Zablon. Mtanzania yeyote popote pale ulipo, uwe Bukoba, Kagera kule, uwe Kyela kule kusini, Uwe Liwali, uwe Liwale, uwe Lindi, uwe popote pale Sumbawanga, ukiguswa na timu yetu ya taifa, tafadhali tuma kiwango chochote ambacho ulichonacho, na sisi tutatambua mchango wako, kwa sababu utatupa mrejesho. Shilingi 1,000, 500, 10,000, pesa. Mtanzania yote, mashirika yote ya umma, kampuni zote zilizoko hapa Tanzania, tafadhali, tafadhali, hebu tusaidie timu ya taifa. Siku ya Alhamisi asubuhi tutakuwa na zoezi kubwa ambalo litakuwa live kwenye mitandao, kwenye televisheni mbalimbali na kwenye radio, ambapo sasa tutafanya uchangiaji wa Taifa Stars live. Yule atakayechangia tutamtangaza, na mimi nawahakikishia Watanzania kila senti 5 itakayopatikana itakwenda kwa vijana wetu, wasishindwe kwa kuvunjika moyo. Na vile vile.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.